Sasa leo tunamsherekea mmoja wa waandishi mahiri zaidi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya miaka 25 ya kazi kuntu hapa BBC, hatimaye Jamhuri Mwavyombo au Sister J kama wengi wetu tunavyomwita anastaafu rasmi. Safari yake ya BBC imejaa historia ya kipekee. Alianzia enzi zile katika siku za BBC World Service Trust ambayo sasa inajulikana kama BBC Media Action. Kazi yake ya uzito kabisa kama mwandishi ilikuwa huko Arusha, Tanzania, akiripoti kuhusu Mahakama ya Kimataifa ya Rwanda, chombo cha Umoja wa Mataifa kilichoshughulikia wahusika wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Baadaye Jamhuri alihamia katika ofisi zetu kuu hapa Nairobi, ambapo mchango wake umeendelea kujidhihirisha na ubora wake wa uandishi, weledi na hekima ya kiwango cha juu. Wakati anapoondoka Jamhuri Mwavyombo anajihisi vipi? Mwandishi mwenzangu Caro Robi amemuuliza swali hilo mapema leo.
Mchanganyiko wa hisia kwa kweli. Kwa kweli, kwa sababu gani? Kwa sababu unajua umri wako, hiki kipindi cha katikati, huwa ndio unakuwa na mbio nyingi. Sasa mbio nyingi mimi nazikimbia hapa.
Kwa kweli. Jamhuri, ni kipi ambacho utakikumbuka zaidi kuhusu BBC?
Kwa mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika idhaa hii. Tulianza tukiwa hiyo radio, halafu matangazo yasikika kwenye zile zinaitwa shortwaves, mpaka tukaja kwenye ma FM, haya tukaja online, haya sasa digital TV, haya sasa social, mambo mengi
Kipi ambacho kilikuvutia zaidi ama unajivunia zaidi ama ambao utaondoka na hiyo kumbukumbu milele?
katika wanahabari. Unapoingia sasa katika unatumwa kwenda kuchukua taarifa ya habari ambazo zinagusa sana hisia za watu, mioyo ya watu. Nakumbuka wakati rais aliye wa zamani Mwai Kibaki
Wa Kenya.
alipopata ajali, na ilikuwa wanatoka mkutano upande sehemu za Ukambani, wakapata ajali, akaletwa hospitali mjini Nairobi. Sasa tulikuwa pale ili kwamba tupate kujua ajali hii imemwathiri vipi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anashikilia ule muungano wa upinzani, na kila mmoja sasa roho imetaharuki kwamba itakuwaje, wakumbuka zile habari za Kibaki tosha.
Alikuwa mgombea urais kipindi hicho.
Sasa ndio niko pale tunatafuta fursa ya kuzungumza naye, na nikapata hiyo fursa ya kuzungumza naye. Ilikuwa kuwaje hadi mimi mwenyewe pia ndio hapo sasa namuona kitandani amelala, na ndio daktari ananiruhusu kwamba ongea naye, na nimezungumza naye.
Una ushauri gani kwa wale ambao ndo waandishi wa habari chipukizi? Siri ni nini ya kwamba wao mpaka wawe kama wewe na ustadi ulionao na ueledi ulionao na sifa hizi ambazo unaondoka nazo ukiwa nazo kipo chini?
Kama umechagua uandishi, kuwa mwandishi. Kwa kujifunza kwangu mimi naona mtu anavyoniangalia, wewe chukua lile zuri unaloliona kwangu. Kama kuna baya niachie mwenyewe. Lakini kwa kifupi nitasema hivi, kama ulikuwa unaona fulani anaweza akafanya kitu hiki, basi mwende muulize tu, muulize na mimi nifanye. Manake mambo mengi hapo kweli kufundishwa unaweza kufundishwa, lakini sasa kusoma na kutenda mambo mawili tofauti.
Mambo mawili tofauti.
Sasa usome ushike, alafu utende vile inavyostahili, alafu sasa mwenyewe unaongeza yale wako madoido.
Mahanjami yako sasa. Ndio ule special wako sasa.
Ehe, ndio hapo kwenye kiweu special wako na kipaji chako. Naam.
Jamhuri amekuwa na idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa miaka 25 toka mwaka 2000 mpaka leo 2025. Kikubwa ama makubwa ambayo ameyafanya katika hiyo miaka 25, ameitumikia hii idhaa katika nafasi mbalimbali, katika vipindi mbalimbali. Naweza nikasema Jamhuri amekuwa ni moja ya utambulisho wa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukisikiliza matangazo yetu ya redio utaisikia sauti yake. Ni moja katika watu ambao Wakitangaza sauti yake wala hahitaji kusema huyo ni nani. Kwa hiyo hilo tutamkumbuka nalo kwa kiasi kikubwa sana kwamba yeye amekuwa ni sehemu ya utambulisho wa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Idhaa ya Kiswahili ya BBC inakaribia kutimiza miaka 70, ina miaka 68 sasa, na katika hiko kipindi imezalisha, imelea, imekuza vipaji vingi sana, na Jamhuri ni moja katika hivyo vipaji ambavyo kwa miaka 25 vimelelewa, vimekuzwa, na ikawa na yeye sasa ni sehemu ya kulea na kukuza vipaji vingine. Kwa hiyo Jamhuri anaondoka, pengo lake halizibiki, lakini ameacha wanafunzi wake, nikiwemo mimi mwenyewe. Nimekuja hapa nikiwa mwandishi wa kawaida mpaka nakuwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili, nimepita katika mikono ya Jamhuri Mwavyombo.
Sons of Africa, raise and fight. Daughters of Africa, raise and fight.
Simpige makofi.
In the name of great Africa, we shall fight and conquer. Forward ever, backwards never.
Jamhuri Mwavyombo. Na kesho nchini Kenya ni sikukuu ya Jamhuri Day. Ni siku yake, siku aliyozaliwa Jamhuri miaka 60 iliyopita. Happy birthday Jamhuri Mwavyombo. Mimi naitwa Ron Clifford. Uwe na usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.